Bana, kuna mengi ambayo natakiwa uyafahamu pia, and that's why sisi huwa hatuchoki kukuletea mapya kabisa kwenye kioo chako ambacho nakitumia kuangalizia Mwendokasi TV, na kama ni laptop, kama ni simu ya kawaida, whatever, lakini sisi tutakuletea hiki kiweze kukufikia pia. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best, nikiunguruma kutoka hapa Sanara Grill. And leo tuko na moja kati ya wadada ambao wamesurprise kidogo na tumeona si kesi kama tukaa naye pia tupige naye story kupitia Mwendokasi Exclusive. Nyuma ya kamera kama kawaida anaitwa Mr. HD himself, John Mwonga JM. And here we got one among the beautiful ladies leo kwenye Mwendokasi Exclusive. Mambo bana, fresh mzima.
Poa. Yeah, niko poa kabisa.
Siku hizi watu wana tabia kujiita mnyama mkali. Can I call you mnyama?
Mnyama, yeah, unaweza ukaniita hivyo. Yeah.
Mnyama gani?
Rhino, maybe. Rhino?
Rhino tafsiri yake nini? Kifaru au nini ile?
Yeah, ni kifaru.
Why kifaru wakati kamwili kadogo aka?
Kifaru kwa sababu if I want something, I go for it. Yeah, kama nataka kitu, I go for it. Like kifaru unaona anavyokuwa. Yeah. Na zile pembe zake vile. Kwa hiyo kama nataka kitu yani inakuwa.
Pita nacho.
Yeah.
Vitu gani ambavyo ushavitaka afu ukapita navyo?
Vitu vingi tu nimeshataka na nikapita navyo. Kama ya hapa nilipofikia elimu, nilikuwa nataka kufanya my master's degree, nika yeah.
Haina noma, watu kufahamu pia kwa jina labda na kila kitu tutakifahamu mbele zaidi kuhusiana na mengi ambayo tutakupiga story na wewe leo. Unaitwa nani labda wakufahamu?
Mimi naitwa Nuru, ila wengine wananiita Nunu na wengine pia wananiita Kisauti.
Kisa?
Kisauti.
Hapo kuna kisauti sasa, wanatushtua kidogo. Kisauti, why kisauti?
Wananiita Kisauti kutokana na nina sauti ndogo ndogo. Yeah.
Hivi hivi ndivyo ilivyo sauti yako, yani haifeki haifanye nini, ndivyo ilivyo.
Yeah, ndivyo ilivyo tangu zamani, tangu nasoma na sasa hivi imekuwa kidogo. Kwa watu wanaonifahamu sasa hivi imeongezeka. Ilikuwa ndogo zaidi hapa. Yeah.
Yani napata maswali sasa, hii sauti hatari sana. So sio kwamba eti baada ya kukua ukajielewa, baada ya kuwa kislay fulani hivi ukaanza kuislayisha, au ndivyo ilivyo kabisa? Ujituweke wazi ujue Nuru, watu wanakuangalia hapa.
Kiukweli sijifanyishi wala, yani hii ndo sauti yangu. This is my real voice tangu mdogo mpaka nakua, na ilikuwa ndogo zaidi ya hapa kama nilivyokuambia, na sasa hivi kidogo imekuwa kibase kidogo. Yeah.
Swala kubwa, umewahi kufananishwa na nani hiyo sauti yako ambayo unaongea?
Nimewahi kufananishwa na Wema. Watu wengine hawajui sauti yangu, wananiita Wema kwa sababu ya sauti ndogo. Lakini sio kwamba naongea exactly kama Wema, no. Ni ile tu kisauti kidogo na nini. Yeah.
Ongea wakati tunasikia unaongea.
Yeah, ni ndogo ndio maana wanakuwa wananiita Wema au kisauti. Yeah.
Na wewe sauti yako kufananishwa na Wema, sio unajisikiaje?
Kwangu mi naona kawaida na huwa nawaambia kwamba mimi siongei kama Wema. Labda Wema ana sauti ndogo zaidi. Nahisi, yeah.
Mi nachoamini ni kwamba swala la kuongea kama Wema haijalishi sauti yako kubwa au ndogo. Umeona, ni the way ambavyo inakuwa na sound au
Oh, yeah. Lakini sidhani kama na sound kama Wema. Labda tu kwa sauti ndogo. Yeah, lakini ile sound sidhani kama ni kama exactly kama ya Wema. Yeah.
unamfuatilia lakini Wema pia.
Wema namfuatilia sana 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 ya. Na kile kipindi chake cha Cook with Wema. Yeah, nakipenda sana.
Mfanye kama unarudia kale kajengo kake kale. Cook with Wema Sepetu. Haya. Yeah. Mfanye kama unakarudia hivi tusikie ile tone yako, ile sauti yako tuweze kusikia utakapitaje mule tuweze kujua, eh?
Yani kama nilivyosema sauti yangu sio exactly kama ya Wema, lakini naweza nikasema kwa sauti yangu, si ndio?
Yako wapi? Sisi ndio tunasema hivyo, yani kwamba Cook with Wema Sepetu, yani ipige mtu sikie utakavyoipita.
Okay, Cook with Wema Sepetu.
Once again.
Cook with Wema Sepetu.
Pole pole sasa, Cook with Wema Sepetu.
Okay, Cook with Wema Sepetu.
Ah, mashallah.
Bana, hivi mtandaoni pia wanakufahamu na labda umewahi kuposti labda clip ukiwa unaongea hivyo, unaongea kisauti kama hicho, umewahi kufanya hivyo mtandaoni?
Mtandaoni sijawahi, labda kwenye page yangu huwa na share labda ninavyoongea na nini, lakini mtandaoni sijawahi kuposti yani, yeah.
Kwa watu wako wa karibu pia wanapokusikia unavyo sound, walivyokuona, wanavyokuona of course. Inaweza kuwa labda kuna wengine washakuzoea lakini wengine ambao hawajakuzoea. Huwa wanapokeaje mapokeo ya sauti yako?
Kwa watu ambao hawajanizoea huwa kidogo inakuwa changamoto kwa sababu naweza nikampigia mtu simu akadhani labda anajifanyisha. Labda nianze nimtumie message, nijitambulishe, niseme mimi fulani, nitakupigia simu lakini sauti yangu ni ndogo kidogo. Hapo sawa, lakini nikipiga moja kwa moja akasikia sauti yangu anasema unajifanyisha. Hata kama nilikuwa na shida ya muhimu sana, yule mtu anakuwa hanisikilizi. Yeah.
Kwa mfano maeneo gani ambayo umewahi kupiga simu alafu mtu akakufanyia hicho ambacho amekisema?
Kama customer care napiga, unakuta labda na shida kwenye simu yangu, napiga customer care. Mara nyingi sana wamekuwa wameniambia, dada, tunaomba utoe hiyo effect, au saa ingine wameniambia we ni mtoto unachezea simu, mpe mamako simu, au mwingine anasema tutakukatia simu, kwa nini unaigiza sauti, vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa kama challenge kidogo. Yeah.
Anyways, kutokana na sauti yako pia kuna fursa yote umewahi kuipata kutokana na sauti yako? Mtu labda akakusikia sauti, akaisikia inavyo sound then akapenda tu akasema tufanye kitu fulani.
Sijawahi kupata fursa yoyote kwa sababu labda sijulikani au kwa sababu labda yeah, niko tu nyumbani kwa sasa hivi, labda watu wengi hawanijui, ndio maana yeah, sijawahi kupata fursa yoyote. Lakini yani kuna rafiki zangu, some other people wananiambia, "Nuru, you have a nice voice, kwa nini usitumie kwa ajili ya kupata fursa mbalimbali?" Yeah.
Ikitokea fursa kupitia sauti yako pia unaweza ukafanya kitu chochote, labda kuigiza labda sauti hivi ama kuingiza kwenye kampuni fulani pia unaweza ukafanya, au sio?
Yeah, naweza nikafanya kwa sababu ni napenda ku build network ili niweze kupata pia fursa mbalimbali. Yeah.
Mimi nataka nikupe fursa sasa hivi, sawa? Lakini nakupa fursa kupitia hiyo hiyo sauti yako ambayo imefananishwa na Wema, sawa? Sasa ningependa naomba mzungumzie Diamond kwa hiyo sauti yako ya Wema, sawa? Unajua Wema bado anampenda sana Diamond, eh?
Oh yeah, najua bado nampenda sana Diamond.
Sema ongea, vaa husika Wema afu mwambie Diamond hapo kwamba Diamond still nakupenda na nini na nini na nini. Yeah. You just talk to him, anakuangalia sasa hivi hapo.
Ah, okay. Kwa hiyo niseme kama nampenda Diamond?
Yeah, kupitia sauti ya Wema Sepetu hiyo hiyo ya kwako.
Ah, okay. Diamond, okay, Diamond. It's a little bit hard for me kuigiza, lakini I'll try, okay? Diamond, maybe, yani ni act like Wema, right?
Yani tell him yani still unampenda. Mwambie Diamond Platnumz, of course. Wema Sepetu tunaye hapa leo kupitia Mwendokasi TV na ujumbe wake pia nao tusisi kwenye Cook Up with Wema Sepetu na nini. Leo tunaye hapa bana, mwambie live hapo Diamond sasa hivi. Msaidie Wema kutokana na sauti zenu mapacha.
Okay, Diamond, mimi nataka kuambia kwamba so unataka ni act like Wema, right? Okay. Diamond, nataka kuambia kwamba nakupenda sana na I wish tungerudi kama zamani. Siwezi kui I don't know how to act. Oh, I don't know how to act. Okay. Diamond, nakupenda sana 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 na I wish we could get back together. Yeah.
Haina noma bana. Turudi hapo hapo pia. Sawa eh? Mbali na kila kitu ambacho unakifanya pia unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi ninamalizia masomo yangu pale Muhimbili. Nilikuwa nafanya masters ya public health na ndo niko mwishoni ambayo nita graduate December mwaka huu.
Yeah, MPH nimefanya.
So na huko chuoni pia hivyo hivyo wanakuita Kisauti.
Yeah, chuoni wananiita Kisauti na yeah, wananiita Kisauti na kidogo wakati naanza chuo inakuwa changamoto kwa sababu unakuta wanafunzi bado hawajanizoea, kwa hiyo naweza nikasimama kufanya presentation, the whole class wanaanza kucheka. Yeah, kwa hiyo baadaye wananitongia Kisauti, Kisauti. Yeah.
Una boyfriend, una boyfriend?
Yeah, I have a boyfriend. Yeah, ninaye.
Anafaidi sana Kisauti.
Kiasi ameizoea, unajua kama mtu ambaye amenizoea nahisi anakuwa anaona kawaida, lakini kwa watu ambao hawajanizoea inakuwa wanashangaa. Yeah. Maana kuna sehemu zingine naweza nikaenda nikiongea wanaangaliana alafu wananicheka. Yeah, lakini kwa mtu ambaye amenizoea nahisi anaona kawaida.
Yeye anakuwa amekuzoea na kila kitu. So ningependa pia kufahamu hapo hapo, umewahi kusifiwa na watu wangapi ama wanaume wangapi ama kupendwa na mwanaume kwa sababu ya sauti yako?
Oh my goodness, watu wengi sana. Yeah, watu wengi sana wamekuwa wananisifia, yeah, na watu wengi sana naweza nikaenda sehemu labda mtu ananipa kitu kwa sababu ya sauti. Dada, nimependa sauti yako, ananipa tu kitu ya. Imetokea mara nyingi sana. Yeah.
Sasa mbona ulisema fursa hamna wakati ushapata pata na vitu kupitia sauti? Wewe mwanamke.
Yaani fursa kama hizo zipo, lakini kuna some other fursa, eh? Yeah, bado yeah.
Umefananishwa sauti tu, mbali na kufananishwa sauti, labda we kama wewe ni shabiki wa Wema na unamkubali na unamfuatilia labda, ama inakuwaje?
Yeah, Wema namfuatilia sana na nimemfollow na kama nilivyosema kipindi chake cha Cook with Wema nakipenda sana na nakifuatilia sana. Yeah, ni mmoja wa mashabiki wa Wema. Yeah.
Kitu kimoja ambacho nakipenda zaidi kwake ni kitu gani?
Kitu ambacho nakipenda zaidi ni hajali kuhusu watu wanavyoongea kuhusu yeye. Najua yeye ni mtu maarufu na amekuwa akisemwa sana kuhusu mambo mengi mengi, lakini she doesn't care. Hicho ndo nampenda. Yeah.
Wema amekuwa anatakiwa sana mtandaoni. Of course watu wanamwataka, hususan siwezi kuwaita mashabiki by the way, lakini pia ni mashabiki kwa sababu kutoa negative comment haimaanishi kwamba si shabiki yake. Anaweza kuwa shabiki na bado akatoa negative comment, tushazoea. Kuhusiana na swala la mtoto, sawa, na hii imekuwa ni kitu ambayo inamtesa kwa muda mrefu sana. Wewe wakati unamdisi yale maneno waga unachukuliaje? Waga unajisikiaje?
Kiukweli huwa najisikia vibaya kwa sababu mimi kama mwanamke na wanawake wengine, kitu cha kutokuzaa inaweza ikatokea. Hasa na vile watu wanavyomtukana, wanaandika negative comments and all that. Saa ingine nasoma, yani wanaandika matusi mazito, kwa hiyo huwa najisikia vibaya. Yeah.
Una mtoto?
No, sina mtoto bado. Yeah, sina mtoto.
Vaa viatu vya Wema, sawa? Pata picha ya yale mabango na kila kitu, alafu waombe watu basi wasikutukane mtandaoni kwa sababu huna mtoto.
Nifanyaje? Sorry.
Naomba uvae viatu vya Wema, sawa? Kupitia sauti yako na the way ambavyo zina relate, vaa viatu vya Wema, the way anavyoumia, kama unavyofeel maumivu yake, then waambie watu kwamba wasikuattack kwa sababu hujapata mtoto. Ongea na Watanzania, yeah, wasikuattack.
Kiukweli mimi nashauri mashabiki wote wa Wema na wengine ambao wamekuwa wakiandika negative comments kuhusu Wema, kutokuwa na mtoto sio jambo baya, kwa sababu it happens, eh? Inaweza ikatokea kwa Wema na ikatokea kwako na kwa mtu mwingine. Kwa hiyo basi, yani naomba mwache, yani mstop, acheni kucomment negative kwenye kuhusu issue ya Wema ya kutokuzaa, ya kutokupata mtoto ya. Kwa sababu unaweza ukadhani unaweza kupata mtoto, lakini labda na wewe pia ikashindikana kupata mtoto. Kwa hiyo it's not a good thing kuandika negative comments, yeah. Yeah.
Kukutana na Wema ushai kuwa ndoto yako, yani ushai kuishi kukutana naye?
Yeah, Wema Nimewahi kutamani kuonana naye, lakini I think it's not easy. Yeah.
Sasa leo kupitia Mwendokasi TV basi unakutana na Wema. Mwambie neno ambalo ungetamani umwambie baada ya kukutana.
Mimi nilikuwa nataka kumwambia Wema kwamba kwanza kabisa nina some ideas, nina ideas ambazo nilikuwa natamani sana kushare na Wema kwa sababu for her tayari yuko na jina. Kuna sometimes natamani kumpa labda idea ya afanye kitu fulani. Kwa hiyo kuna wakati nimekuwa natamani kuonana naye labda ni share hiyo idea. Unajua unaweza ukampa mtu idea aka reject au akaikubali. Yeah, kwa hiyo.
Inahusiana na nini hiyo idea, labda ya movie ama nini?
I know it's not about movies, ila nisingependa kuongelea hapa hadharani kweli.
Singependa vipi wakati nakutazama? Hey.
Labda siku moja nikionana naye naweza nikamwambia, lakini singependa kushare hapa.
Yeye anakuona, wewe ndio muone. Sasa unashindaje na kumpa idea?
I know, lakini hiyo idea nisingeweza kuisema hadharani, unajua naweza nikaiongea alafu mtu mwingine aka, yeah.
Lakini ndoto ya kuonana naye bado unayo, right?
Oh yeah.
Haina noma bana. Neno lolote labda kwa watu ambao wanakutazama labda kupitia Mwendokasi TV waweze kukujua zaidi, wa kufollow wapi labda na kila kitu, ni nafasi yako sasa hivi. Au kuna chochote ambacho sijakuuliza na ungependa ukiongea?
No, hapana, hakuna. Yeah.
Okay, unaweza kuambia pia.
Mimi napatikana kwa jina la Instagram, natumia Nuruel, lakini kwa chini nimeandika kisauti. Yeah. Yeah, napatikana kwa hiyo Instagram name, na kwa sasa ni namalizia masomo yangu kama nilivyosema. Kwa hiyo kama kuna any opportunity niko hapa. Sijapata kazi, so I'm trying to look for.
Ila usije ukaenda ukawa tapeli, ukawa unapigia watu simu unajua unaongea na Wema.
No, siwezi kufanya hivyo na sijawahi kufanya hicho kitu. Yeah.
Ila umeshaharibu. Umesema uko na mahusiano eh? Wauni watakufollow kweli?
Sio mbaya. Sio mbaya. Yeah.
Utaja jina la boyfriend wako pale.
No, it's private. No, siwezi kulitaja.
Private number.
Siwezi kuitaja. Yeah.
Haya, mimi mwenyewe na mtu.
Oh, una mtu? Wow, vizuri.
Thanks for your time, Nuru.
Oh, nashukuru pia, nashukuru.
Haina noma bana. Hii ni Mwendokasi TV kama Kawiz kutoka hapa Sanara Grill, sehemu pekee ambapo kuna juice kali sana, afu nzuri sana. Hautajutia kama utakuja hapa. Lakini pia hii ni sehemu ambapo kuna misosi fulani vya baharini bana. Mimi napenda sana pweza, that's why huwa niko hapa kila jioni. Sawa, wewe pia ni chimbo lako ambalo unaweza kaja pia ukapata chochote kitu pia. Na Nuru pia tuko naye hapa, so anaenda kupata juice yake hapa hapa Sanara. Umeona, wewe pia unaweza ukaja hapa na ukapata chochote kitu. One more time, naitwa Kide the Best, Mwendo Kasi. Hopefully umesikiliza bana moja kati ya tunu ambazo tunazo pia, umeona eh? So anything you wanna share with us hapo chini kupitia uwanja wetu wa comments. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe, lakini pia Instagram, Facebook and Twitter at Mwendokasi TV. Behind the camera naitwa JM John Monga kupitia Instagram. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE the Best kupitia Instagram na Facebook. I'm out.